Wetangula, hao watu wako leo ungezika wote. Heshima tu, gavana hakuwa anataka kuleta vurugu. So Wetangula, next time tunataka siku ya uchaguzi tarehe 27 leta hao goons tunakuwa.
Tutakuwa huko kwanza. Natembeya pangwingwi, Natembeya apigwe na bibi, Natembeya pangu na mwanamke.
Kabisa.
Wewe ni nani unaweza kuja kupanga Natembeya Western? Ruto anawatumia kama tishu, mnatumika kama kondomu za shua za government. Badala hata ukuwe expensive, hata wewe utumika kama CD yenye inaweza nunuliwa na 100. Mtoto wa mtu sahii wawili wamekufa, utarudisha hiyo damu yenye imeuliwa leo, yenye wamepoteza leo? Wazazi wao watasema nini?
Na tunataka kuambia Weta, hiyo umalaya uko nayo toa kwa George Natembeya. Tuongee vibaya wewe Wetangula wewe.
Ndio maana
Wewe unajua unafanya ndugu yako anakaa venye ako sahi.
Bibi ya Moses Masika Wetangula, Joyce Wanjiru. Huyu jamaa wako mtandike tena.
Ongelesha huyo mama kwa Kikuyu.
ongelesha na Kikuyu ampenyo huyo.
Mimi nataka kumuongelesha Kikuyu.
Muongelesha kwa Kikuyu.
Joyce Wanjiru wa Wetangula. Umuthi ndĩrenda ũtandĩke Wetangula biũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma ciana na ciringi 200 200.
Kipata kitu yote kiguza John Natembeya, tutakujia
Imekuza roho
Sisi na nyinyi.
Moses Wetangula, William Ruto, Faruk na Mudavadi.
na Musalia Mudavadi.
Hao wakumbavu kabisa.
Nimependa sana Natembeya. Natembeya alipeleka rali kwa boma ya Wetangula. Na anaambia Wetangula, mimi niko hapa kwako. Na mimi nitakukamua. Sasa amemkamua, amemkamua, amemkamua. Before hii mwaka iishe,
Marehemu mtarajiwa.
Naenda kwa futi 6.
ule jamaa ataenda futi 6. Na Wetangula hatakuja matanga yako.
Under feet. Niko na hasira sana. When our son, when our kingpin is being threatened.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na sisi jinsi ambao unatuona hapa, sisi ni watu wa Mheshimiwa Super Governor, Rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, George Natembeya.
Natembea.
Kabisa.
Na tunataka kusema hivi bila uoga, bila tashwisha, kwamba tunataka kuonya Wetangula ya kwamba tulikuwa tunaomba tu kidogo tu, hiyo risasi gusa Natembeya kidogo. My friend, leo ndio ungejua kwamba Bungoma ni ndogo kwako, na naamini kwamba ungeama Bungoma leo. Ungeama na sure hata Nairobi hii ungeama Karen, tungekuja kwako kwa geti yako ungeama.
Na kabisa.
Kwa sababu we cannot tolerate nonsense na hooliganism. Siasa ambayo Wetangula, only thing Wetangula anajua Western ni mambo ya kununua goons. But Queen Power mama wa Bukusu amemshinda.
Ajui
Queen Power vijana kaka Bungoma imemshinda. Ni nini Wetangula anafanya kwa serikali? It's the third command in Kenya. But kazi ambayo Wetangula anaweza kutufanyia Western Region ni kazi ya kununua watoto ya watu, kupea chang'aa, bangi na miti ya jembe na mpini. My friend, Natembeya sio klasi ya Wetangula. Wetangula anaweza tafuta klasi yako. Tena kunaweza tafuta klasi yako kule sijui unaweza tafuta wapi. Ni kura ambayo inachagua Wetangula 2017 ilikuwa ni kura ya watu ya Uganda. Na 2027 Wetangula tumejua loophole mahali ulikuwa unatoa kura, hata kura ambayo ulipewa William Ruto kura ya Uganda. Hizo kura zote tutasimamisha. Au Kabuchai, hii Kabuchai. Chama ambayo inashinda ni DAP.
tunaenda nayo DC, DAP.
Na hii tunashinda. Tunataka kuambia Wetangula sisi tuko tayari. Kulimana ngumu, ngumi tuko tayari. Kama ni bunduki unataka, we are ready. Na hatukuwa tunataka mambo ya kuvuruga. Wetangula, hao watu wako leo ungezika wote. Hii nataka nikwambie for free. Ungewazika. Kwa heshima tu, gavana hakuwa anataka kuleta vurugu.
Kabisa.
Kama kuna mwanaume hii Kenya, na hii narudia, yenye huwezi kutisha na bunduki ni gavana anatembea.
Kweli.
Kabisa.
Hii nakwambia for free Wetangula.
Yeah.
Kama kuna mwanaume kama ametoka hii vitu zote, ametoka Somalia, ametoka sijui wapi, ametoka Rift Valley, kama hajauliwa na wale bandit, so Wetangula ndiye anaweza kututua na bunduki. So Wetangula, kwa heshima tu, kwa sababu tulijua kwamba ulipanga ili sisi tulete vurugu ndio gavana akamatwe, ya kwamba amepanga goons. Tuko na intelligence Wetangula. Unaona hiyo intelligence kabla ifikie kwako, sisi tuko nayo kwa mkono. Kabla ifikie Rais William Ruto, intelligence tumebeba kwa mkono. Kwa sababu tumekuwa hapo ndani.
Yeah, kabisa.
Ni juzi mlikuwa tunaita ni sisi juzi na NIS. Hiyo ni sisi. Sisi tunajua everything ambayo mnapanga.
Ndio tunapanga.
Kabla ifike kwenu tumeshajua. So governor anatembea the six commander kingpin, mfalme ni moja Western. Ni nani?
Hakuna mwingine, George Natembeya.
George. George.
Mfalme ni nani?
George.
Natembeya.
So Wetangula, tutakupanga hadi chini ya kitanda yako.
Aenda apigwe na bibi kwanza.
Sisi hatupigwi na wanawake. Wanawake tunapea mapenzi. Sisi hatupigwi na wanawake.
Kabisa.
Wanawake ni watu ambao tunawapea mapenzi.
Yes.
Mwanaume gani anapigwa na bibi anaenda kwa polisi?
Wewe ameisha.
Wetangula.
Umeona wapi mwanaume anapigwa na polisi?
Tuliona na Wetangula.
Wetangula.
My friend, so huyo ndiye anataka kutumia watoto wengine kufuruga governor.
Gavana, sisi tunasema asante kwa sababu haunge au ulikataa vurugu. Tunasema asante gavana, zidi kukua tu hivi kwa sababu nakujua ungetoa tu kichwa kidogo mtu angeenda saa hii Sayuni. So Wetangula, next time tunataka siku ya uchaguzi tarehe 27, let our goons tunakuwa
Tutakuwa huko kwanza. Okay, asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Niko hapa kukutana na wewe Wetangula. Mjinga mwenye bado anapigwa anapangwa mpaka na mwanamke anakuja kupanga gunzi wafuruge cover na anatembea. Wetangula, nataka kuona. As from today, mimi ni mwanamke na nakuona. Mimi mwenyewe ni wa Bungoma County. Natoka pale Kabuchai. Lakini leo nakwambia hivi, sisi wenyewe kama Waluhya hatukutaki wewe mbumbafu. Hauna lolote Bungoma County. Unaenda kuleta watu wa Uganda wakuja wafuruge mkutano anatembea. Sababu wewe mwenyewe hata ukiitana mkutano yako hakuna watu wa Bungoma wenye wanaweza toka wajitokeze kama umati yenye Natembeya ako nayo. Na ndio wivu yenye mko nayo sasa hivi mnatumika na William Ruto kwenda kuanza kupigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wabumbafu nyinyi, hata hamna adabu. Wewe na Mudavadi, mimi nawaoni leo. Ubumbafu wenye inaendelea Western muachane nayo. Mlishindwa na kazi, muachie Natembeya amalizie kazi. Watu wa Western wamekubali, ni ground imekubali Natembeya. Si yeye venye anajileta venye nyinyi mnakuja na goons. Na mnaona mnajua vizuri yeye ni nani. Alipigana Rift Valley, akapigana hapa, akamaliza. Sasa nyinyi mnaona kama yeye anatishika. Natembeya pangwingwi, Natembeya apigwe na bibi, Natembeya pangwe na mwanamke.
kabisa kabisa
Igwe.
Wewe ni nani unaweza kuja kupanga Natembeya Western? My friend, mimi naweza kuambia hivi. Kama kweli wewe ni mwanaume ulitahiri ukakuja saa 2 asubuhi kama Natembeya.
Yeah.
Tarehe 27 tupatane kwa ballot. Tuone ni nyinyi mtachukua UDA ama ni DAPK itachukua. Na mimi naweza kuambia hivi, wakati tunamaliza tarehe 28 asubuhi, napiga press kama saa hii venye niko hivi na hao watu wa Tawe Movement. Tunakwambia hivi, tusipatane na wewe na hata usiitishe mkutano yako yoyote mahali. Mahali utatuona hizi sura zetu sisi. Wetangula na kuona. Tutafuruga na tutakupiga hadi wewe mwenyewe. Kama mwanamke ndiye anakupiga, mimi nitakufanyia nini? Mimi ndio nitakunyorosha kuliko hata huyo Mkikuyu mwenye anashinda amekupiga.
kabisa kabisa
Wewe umedharauliwa. Omanyire sababu yenga kubechanga omukhasi alakhupa.
Mubolele.
Sakukhwamini ta. Ewe yani mbako nisenya wakhubola Western ta. Wewe ni mpumbavu, hata hakuna kitu unaweza tuambia.
Mubolele.
Omukhasi enya kakhuparia na munju. Alafu eti sasa unakuja unajifanya unapanga goons. Who are you? Mimi naweza kuambia hivi Wetangula. Kuanzia leo, heshimu George Natembeya.
kabisa, Simba
Heshimu Komando. Heshima Simba wa maendeleo. Hakuna mtu mwenye amepanga ground Western Region kama Natembeya. Nyinyi wote mmekuwa maziwa lala. Ruto anawatumia kama tishu. Mnatumika kama kondomu za shua za government. Badala hata ukuwe expensive, hata wewe utumika kama CD yenye inaweza nunuliwa na 100. Unatumika kama kondomu ya free.
Ya Yeshua ya Kava.
Ya free, ya shua. Kuwa expensive mwanaume kama wewe. Mnatumika na Ruto akiwaambia endeni hivi mnamfuata kama kondoo. Nyinyi sijui mnakaa aje. Lakini nyinyi, mimi naweza waambia hivi. Sana sana wewe Wetangula ndio uko na kichwa ngumu. Mudavadi ametulia hata ana neno. Mudavadi yeye tangu auze chama yake alitulia. Yeye anakula tu mandazi na chai bora ashibe.
kabisa
Ako sawa. Imebaki wewe kiereere na tutakunyorosha hata wewe. Western Region hatukutambui hata kidogo. Nimekwambia mimi ni mtu wa Kabuchai. Esesa mwene wa Kabuchai yake kubola luno. Sa kwenya Western ta.
ta
Na ukiona ni ngumu sana tutakukujia, sisi tuko hapa Nairobi, tutakuja mpaka Karen tukutafuta my friend.
kabisa.
Tutakupiga na wewe kibara yako ujue mahali utaenda. Sisi tunapembelezana na wewe, maendeleo inafaa ikuje nyumbani, wewe unakuja bado kufuruka ukiweka watoto wa watu unawabaia chang'aa, unawabaia bangi wakuja wafuruke. Mtoto wa mtu sahii wawili wamekufa, utarudisha hiyo damu yenye imeuliwa leo? Yenye wamepoteza leo? Wazazi wao watasema nini? Sababu umewapea 500, umeonga 500 waende wafuruge meeting. Mbumbafu wewe. Mimi naweza kuambia hivi. Nitafute ama nikutafute. Mimi ndio nitakunyorosha kuliko huyo mwanamke wako. Asante sana.
Sana wanatawi movement. Natembea power.
Power!
Natembea power.
Power!
Natembea power.
Power!
Kabuchai tunasema mtu wa TAP ndiye anachukua MCA.
Chawe. Kabisa.
Na sisi tumeamua kwa kauli moja. Mimi nataka kuambia Wetangula mwilo mwana mtu wa kupigwa na wamama. Na yule mtu anaoa usiku na mchana. Huyu Wetangula huyu. Badala amepewa kazi na William Ruto, lakini kazi yake ni kutafuta wanawake aweke kwa manyumba. Sisi kama watu wa Kabuchai tunataka kusema hivi, Tumeamua George Natembeya ndiye anatupanga.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe Wetangula, enda mahali umeoa bibi sababu pesa inaendanga huko.
Aende Mlima.
Enda huko mlima, uende ukae huko, pesa yenye unapata mshahara bibi anachukua ndiye anapanga nayo kila kitu. Wewe ni mpumbavu wa aina gani? Yaani watu umeoa bibi ati pesa yeye ndiye anachukua mshahara, ndiye anachukua account, yeye ndiye ako na ATM card ya mshahara yako. Wewe ni mwanaume aina gani? Mpaka unapigwa na makofi hadi unaenda police station.
Anakuwa mpaka bandi.
Hadi unakuja hata wewe mwenyewe umeona Natembeya mnampiga marisasi lakini ako juu ya gari. Hawezi teremuka ndani ya gari. Anamaanisha yeye ni mwanaume kamili.
Kabisa.
Na sisi tunataka kuambia George Natembeya hivi, kama vijana kutoka Western na katika hii taifa letu la Kenya, tuko nyuma yako baba.
Kabisa.
Kabisa.
Nataka ushikilie mahali baba Raila Amolo Odinga alikuwa anashikilia.
Hapo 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 hapo.
Hapo.
Nyota imewaka ndani yako.
Kabisa.
Kabisa.
Hatusikubali huyu mtu anapigwa na mama ati akucontrol.
Asimuuzie uoga.
Sisi kama jamii ya Mulembe tunasema hivi, Wetangula mpaka vitu zako enda Uganda.
Tawe. Kabisa.
Na ukifika Uganda pale tuko na Bobi Wine. Bobi Wine piga Wetangula viboko arudi Kenya. Na ukifika huko tunapiga anarudi. Atafute mahali anaenda.
Kabisa.
1992 huyu Wetangula huyu akiwa lawyer pale Uganda aliiba pesa, ndio maana unatakanga tuongee vibaya wewe Wetangula wewe.
Ndio maana.
Wewe unajua unafanya ndugu yako anakaa venye ako sahi. Huyu Wetangula huyu mafia mtu huyu.
Wewe tangu la kumbavu yeye.
Na tunataka kuambia Weta, hiyo umalaya uko nayo toa kwa George Natembeya.
Kabisa.
Lazima utaheshimu George Natembeya.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Lazima waheshimu gavana.
Na kama utaheshimu George Natembeya, my friend, tafuta mahali unaenda.
Kabisa.
Nyumba yako ya Kabuchai tunaenda kuichoma.
Tutakukujia.
Tunaiendea. Si umepanga makundi wapige George Natembeya. Pia sisi tunakupangia. Mimi nataka kuambia Wetangula, chama ya Ford Kenya umeikula. Kaa na Ford Kenya, peana kwa Ruto, lakini sisi kama raia tumeamua hatukutaki.
Tawe.
Tuko na msimamo saa hii, tumeamua governor president 2027 ni Governor George Natembeya.
Kabisa.
Kabisa.
Namalizia nikisema hivi, kuna mtu mwenye mwingine ameuza chama anaitwa Mudavadi. Ati hao ndio wanaungana na Wetangula ati wanataka control Western. My friend, kama chama hata MCA wako hauna.
Wamama wawili. Wamama wawili.
Wewe una au makumbavu wawili ndio wanataka kucontrol Western.
Siwezi ongoza na
My friend, hatuwezi ongoze na wamama.
Ha.
Mpaka kwingine unapata kuna Wahindi. Hatuwezi ongoza na wamama. Kumbavu.
kwa mara ya kwanza kuona mtoto muhindi bwana.
Kwa majina naitwa Kinyongo Mbesheke. Mimi mtu wa kijana wa Mount Kenya. Ile jambo hivi imefanyikia kiongozi wa makuzo wetu George Natembeya ni jambo ya uchungu sana. Ati serikali ikiongozwa na William Samoei Ruto, Farouk Kibet, Moses Masika Wetangula, Mudavadi, kijana mmoja tamu ya kwanza, na nyinyi mmekaa hapo from 1963 hamjaisaidia Waluhya.
David anaweka gunzi.
Na ndio naambia bibi ya Moses Masika Wetangula, Joyce Wanjiru, huyu jamaa wako mtandike tena.
Taja chenga choo.
Mchape, ako na tabia mbaya, endelea kumnyorosha.
In support of vile mtandika Wetangula, mtandike tena,
Pige. Mpe discipline.
Piga yeye kofi.
kwa sababu hawezi tumia vijana wenyewe, unampea 200 200, unaenda pale na wewe ni mama na wewe ni wetu.
Anarusha risasi direct.
So hao ni makuzo Waluhya, sasa ni makuzo wetu 100%.
Watu wameumia.
Yes.
Hakuna kuitana sijui. Na George Natembeya tuko na date na yeye 2027. Mtu asijaribu kumguza,
Kabisa.
Yeah.
na mkiguza George Natembeya saa hii tumeamua kama makuzo baba mtu hapa tunamalizana nyinyi to finish
Yes.
Kabisa.
kumalo. So bibi ya Wetangula Joyce Wanjiru, tafadhali
Komando.
Yes.
leo Wetangula silale kwa nyumba, tandika yeye kabisa. Na usipomtandika utatuambia kama yeye hujaiza.
Piga viboko.
Ongelesha huyo mama kwa Kikuyu.
Ongelesha na Kikuyu mpe nyounyo.
Mimi nataka kumuongesha Kikuyu.
Muongelesha kwa Kikuyu.
Joyce Wanjiru wa Wetangula. Umuthi ndĩrenda ũtandĩke Wetangula biũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma ciana na ciringi magana merĩ merĩ
Mpe nyounyo.
Igwe.
mathiĩ makahũre ciana kana mathiĩ mahũre.
Mpe nyounyo.
Eni.
Na niambie watu wa Western, Natembeya najua si muoga. Natembeya tumefanya naye kazi akiwa personal assistant wa John Njoroge Michuki.
Kabisa.
Venye unataka kujaribu Moses Masika Wetangula na akina Mudavadi, wacha niwaambie, huyu jamaa hawezi ogopa risasi. Amekuwa na hizo bunduki all along. Ni venye anataka peace. Na venye umefanya George Natembeya tumefurahia sana. Uliamua damu isimwagike. Na si kumaanisha tujue ni muoga. Ni kurespect watu. Na hii uongozi ya Western na walai sasa makuzo wetu. Sasa ni wakati wa kuona viongozi na wenye wanatumia. Kama Moses Wetangula amekuwa hapo kiongozi wa Western miaka karibu 40.
Huyo ni goon.
Na ile kitu anaweza fanya tu ni kulipa vijana 200.
Wetangula ni goons.
Wetangula ama Natembeya amekuja juzi. Tumeona venye ametransform gatuzi la Trans Nzoia. Na huyo ndio kijana tunafaa tupae na nyinyi. Na mimi wacha nimalizie niwaambie hivi Waluhya. Msipojipanga sasa na Wetangula, I mean na George Natembeya, msiwahi kuja kusema sisi hatukumsupport. Otherwise huyo kama kingpin wenu zaidi ya tuna support 100%.
Ya.
Natembea.
Hatuwezi fanya kazi na George, I mean, na huyu Masika Wetangula.
Bwana, hii nati ya Western itafungwa. Watu watajua hawajui.
Hatuwezi fanya kazi na Mudavadi.
Hao ni wanawake.
Usapoti mdawa wewe ni mwendazimu.
Huyu mtu tuna support 100% na nimeanza kuona sasa kuna vurugu vurugu ni George Natembeya. Asanteni sana.
Natembea.
Hata spika.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Oriatibi, natoka Lowland, natoka Siaya County. Vijana power. Power. Natembeya power. Power. Nataka kuambia Moses Wetangula ya kwamba wewe hata mafi yako iwezi fika Ruai. Kazi ya Natembeya anafanya huwezi pimanisha na 40 years yenye umekuwa nayo kwa power.
Kabisa.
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 Therefore tunataka kukwambia ungeguza John Natembeya kidogo, tungeona hata damu, damu tu, tone tu ya damu kwa John Natembeya, ungeenda Uganda.
Yes. Eh. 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 Hey.
Kabisa.
Hey.
Huyo ndio baba yetu amebaki.
I promise you ungeenda Uganda.
Eh.
Unaona Raila Amolo Odinga was a global leader.
Yeah.
Then hiyo spirit ya Raila Amolo Odinga imeingia kwa John Natembeya.
Iko
Yeah.
Imeingia kwa John Natembeya.
Kabisa.
Therefore,
Yes.
therefore
tumeshindwa hata na kulala
Yes.
seneta mwenyewe.
kwa sababu ya stupidity, nonsensity, radical, comical ya Moses Wetangula.
Yes. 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 Yeah.
Na tunataka kuambia Moses Wetangula,
Seneta
Kabisa.
hawa ni jeshi ya John Natembeya.
Kabisa.
John Natembeya analimisha watu.
Kabisa. Yes.
John Natembeya anafanya kazi Trans Nzoia.
Yes.
Tumeona kazi zake na tupigi tu kelele, tunaona kazi ya John Natembeya. So tunataka kukwambia Moses Wetangula, John Natembeya amekurumia kwa sababu we ni mtu anapigwa na bibi.
Tunatembea crown.
Therefore mtu anapigwa na bibi, ukilinganisha na John Natembeya, we ungevunjwa.
Hakuna haja ubishane na yeye. Kabisa. Huyo mwanamke aendelee na maisha yake.
Ungevunjwa. So John Natembeya amekanyagia tu break kwa sababu amekuonea huruma.
Yes.
Sympathy. Sympathy John Natembeya amekurumia. John Natembeya ni simba.
Kabisa.
Na hizo bunduki mnamshtua nayo ameona mara mingi.
Kabisa.
Alishazoea.
Ameona wakati alikuwa nini? Alikuwa ndio
Regional Commander
ndio regional commander
regional commander. Hizo ni vitu alikuwa na deal nayo. Na ame deal na macriminals tofauti tofauti. Ameleta ulinzi katika bara Afrika na nchi yetu ya Kenya. So wewe ni nani unamshtua na magunu umenunua watu wa kununua kahawa, kuuza kahawa, kuuza kahawa kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Then unaleta matako yako kwa John Natembeya. Tunataka kukwambia Moses Wetangula, koma.
kabisa.
Kabisa.
William Samoei Ruto, koma.
Koma, koma Natembeya kabisa. Koma.
Kabisa.
Mudavadi, koma.
Koma.
Farouk, koma.
Koma.
John Natembeya must be respected.
Kabisa.
John Natembeya must be given space to work.
Yes.
John Natembeya must be respected in Kenya and abroad.
Kabisa. Yes.
Na therefore, tukipata kitu yote kiguza John Natembeya,
Kabisa.
Sisi
Imekuza roho yetu.
tutakujia Moses Wetangula, William Ruto, Farouk na
na nyinyi.
Na Musalia Mudavadi.
Mudavadi. Hao wakumbavu kabisa. John Natembeya anasaidia watu. John Natembeya anafanya kazi. Then you want to eliminate John Natembeya.
Faruku mtu wa Kinastua anapanga Western.
You want to eliminate John Natembeya. Sisi ni masoja ya John Natembeya.
Kabisa.
Na kitu yote kiguza John Natembeya, tutakuja Western.
Kabisa.
Tutakuja Western, sio mbali na Nairobi. Na Moses Wetangula utama Nairobi. Kama hiyo mpango yako, pesa yako ndogo ndogo, unafaa kuweka wamama kwa biashara, kwa mambo ya empowerment, unataka kukukuza nao John Natembeya. Tutakukuja na tutakufinya matako. Asanteni sana.
Kwanza mimi ni Dennis Wanjala na mimi nataka kuambia Moses Wetangula hivi. Wewe uliingia kwa siasa mimi kama sijazaliwa.
Kabisa.
Wewe ukiingia kwa siasa mama yangu wako ameshika mimba. Wewe saa hii siasa yako ati ni ya kuchukua mipini ati kupiga viongozi wengine.
Hata mama yako hako ameolewa.
Mimi ninashindwa. Mtu amekaa kwa siasa for 50 years baada anashika mipini ya kupiga watu.
Ati
Hana adabu.
Wapi? Shame on you Mr.
na anataka ati president 2032.
Wetangula. Ati nasikia nataka kukuwa rais.
Apewe na nani?
Sasa utawezaje kuwa rais kama strategy yako ni ya mipini?
Ya mipini.
Kama bado anapigwa na bibi apewe na nani?
Mimi nataka kuambia Wetangula hivi. Wewe ni kumbavu, useless, mtu ana akili.
Kabisa.
Radical.
Huyu mtu sijui waliokota wapi. Sijui waliokota wapi.
I want to tell George Natembeya, na ninakushukuru sana.
Kabisa.
Walikuwa unapiga risasi umesimama juu ya gari kuonyesha kuwa ya kwamba
Ndume.
Wewe ni mwanaume.
utishwi na risasi wala Moses Masika Wetangula. Sasa mi nataka kuambia watu wa Bungoma, kule Bungoma, mtu ambaye sisi tunajua kiongozi wa Western, the entire Western region, na ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 ni mtu mmoja anaitwa George Natembeya.
Kabisa.
Hapo sawa.
Ingwe.
Huyu kumbavu anaitwa Moses Masika Wetangula aende atafute bibi, ampige, aende police station, aende kushtaki bibi.
Nyumbani.
Kabisa.
Ukiona Natembeya anaweza pigwa na mtu ananyesha.
Wapi?
Mtu ananyesha anaweza piga na Natembeya.
Hawezi.
Hawezi.
Sasa kama mtu ananyesha anapiga Wetangula, Wetangula anaweza kuongoza nani?
Hiyo ni mwanamke mwenzake.
Mimi nataka kuambia kama sisi watu wa Luhya, kiongozi ni mtu anaonyesha uongozi.
Kabisa.
Sasa Natembeya alionyesha uongozi. Sasa ile anapiga risasi, anatuliza wafuasi wake, anasema hapana, sitaki damu imwagike. Natembeya angeamua kama ni fujo, wale vijana hawangesimama hapo tu, wote wangekuwa marehemu.
Na hatutaki hivyo.
Lakini sababu alitaka amani. Hata Wetangula pia yeye asifikirie Natembeya anaweza shughulika na huyu Wetangula vibaya sana. Sasa mtu ni muoga, Natembeya sasa amekuja siasa juzi.
Kabisa. 3 years.
Imagine mtu wa 3 years anatishia mtu wa 50 years. Ai, maajabu. Yaani mtu amekaa 50 years kwa siasa. Mtu anatoka from nowhere.
3 years.
3 years anaenda kwa mlango wake anamwambia unajua mimi naweza kukamua. Haraka. Na unajua mimi nimependa sana Natembeya.
My friend.
Natembeya alipeleka rali kwa boma ya Wetangula. Na anaambia Wetangula mimi niko hapa kwako na mimi nitakukamua. Sasa amemkamua, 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 akaenda kutafuta vijana wapee kahawa.
Wang'ang'o wale wachanga.
Ati wakuje kupiga wafuasi wa Natembeya kule. Mimi nataka kuambia vijana, especially wale maguni wanapewa kazi na Wetangula. For 40 years Wetangula amekuwa akiwapea mipini mupige wafuasi wengine. Kwa nini Wetangula afanyi awapei kazi? Juzi kulikuwa wanaajiri mapolisi. Kwa nini Wetangula kuwachukua akawapeleka kwa training ya polisi ama wapeleke kwa jeshi? Nyinyi mko busy mnapewa mipini. Mipini ndiye italisha watoto wenyu.
Haiwezi.
Mipini ndiye itapeleka watoto wenu university.
Haiwezi.
Hapana.
Mipini ndiye italisha bibi yako.
No.
Sasa kuna wa wengine wanapewa mipini na bibi yao wanalala njaa, watoto wao ni machokora. Mimi nataka kuambia hao watu, Natembeya ni vile hakuwa ameannounce anataka vita, na kuna mtu mmoja tu tushammark, wewe utaitwa marehemu next before hii mwaka iishe.
Hata mtakuwa marehemu.
Mimi nakwambia ukweli, sikudanganyi. Wetangula amekutumia kwa muda ya kutosha na unatumiwa na Lusaka.
Ya kutosha. Sasa ni marehemu ndio namtaka.
Before hii mwaka iishe,
Marehemu mtarajiwa huyu.
Marehemu.
Naenda kwa futi 6.
ule jamaa ataenda futi 6 na Wetangula hata kuja matanga yako.
Under feet.
Na unajua ni nani naongelelea? Utaenda futi 6. Kuna KMCA kakuku nyumbani kanafikiria hako ndio kusema. Wewe tutakuzika. Hatutakubali jamii ya magharibi ati kutumiwa magun ati kudisrupt mtu. Natembeya is going to make sure that the Luhya nation vote together and
Thank you.
Kabisa.
nobody
Nobody.
will stop the movement that Natembeya started.
Yes.
Kama wewe ni ndume unataka kuua Natembeya, mimi nataka kuambia Wetangula wazi. Natembeya atembeangi na kitu ya kuzuia risasi.
Bulletproof.
Bulletproof. Alikuwa tu na t-shirt. Hata ungefanya hivi ungekuwa bunduki umupige.
Ajaribu.
Ajaribu.
Haki ya Mungu wewe.
Jaribu kuza kingpin.
Ajaribu.
Ajaribu.
Mimi nakwambia tunge swipe out.
Wetangula.
Jaribu.
Wetangula wewe.
Jaribu kuza kingpin.
Tunge swipe
Wetangula wewe.
Wewe
Wewe.
out.
Tangula, wewe, wewe.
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 Ama wewe.
Nakwambia.
Niko na hasira na wewe sana
Wewe.
Wewe.
Wetangula.
Kwanza Wetangula asimamishi.
Wewe.
Niko na hasira sana.
Wewe.
Nataka kukwambia Wetangula, tunge swipe out wewe plus hiyo
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe.
group yako, the
Yote.
Unacheza tu.
entire way tunge clean kila mahali.
Yes.
Cheza tu mimi.
Hata Lusaka angepatikana hiyo Bungoma.
Thank you.
Unajua mimi ninajua Lusaka pia alikuwa kwa hiyo group ya kutengeneza vijana wapige Natembeya.
Kabisa.
We Lusaka, na hiyo tumbo
Wajaribu.
Jaribu.
yako imejaa mafi, tungekamua hiyo tumbo.
IEBC nafaa penalize ule jamaa wa
Wewe cheza kwanza.
Yes. Ule wauda.
nini?
Hatutakubali, and I want to call IEBC.
Wa Ford Kenya.
Hata wauda wote
IEBC.
I want to call upon IEBC.
wapenaliziwe.
Vurugu imefanyika, watu ambao wameanzisha hiyo vurugu na watu wamekufa ni Moses Wetangula na candidate wake, akuwe suspended.
Eh. Atoke aende.
Hatutaki mtu kupigwa fine, ni
Hatifai.
Kabisa.
Faini ya nini?
mtu akuwe suspended aende nyumbani.
Hiyo ujinga ya Kasipul hatutaki kuona.
Hatutaki kuona Western.
Natembeya hoye,
Oi.
Hey.
Natembeya power, Natembeya power.
Power. Power.
Nani rais wa Jamhuri ya Kenya?
George Natembeya.
Asanteni sana.
Sai bado na
DCI, mimi ni Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda, na leo niko na hasira sana.
sai bado.
When our son, when our kingpin is being threatened, when George Natembeya life is in danger, our life is also in danger.
Kabisa.
Vitu ambazo tumeona kule Malava hazitupendezi sisi kama wananchi.
Yes.
Sisi tunataka IEBC. Kama mmepata pesa kutoka State House, mwambie Wakenya. Kama mmehongwa ili candidate wenu ashinde, mwambie Wakenya.
Useme.
Na Kenyans, we are watching.
Kabisa.
Yes.
When such things are happening at Malava, when people's life is being threatened, when the kingpin's life is being threatened, we are coming out to condemn it.
Yes.
Kabisa.
And we won't tolerate that.
Yes.
Na mimi nataka kuambia gavana wangu George Natembeya, simama ngangari, lazima Seth Panyako ashinde hiyo kiti.
Kabisa. Lazima Seth achukue.
Whether they like it, whether they don't like it, lazima ashinde hiyo kiti.
Lazima.
Kabisa.
Mimi nataka kuambia George Natembeya ya kwamba hii kiti ni ya Seth Panyako. Hata Faruku watembee kule wakimwaga pesa,
Aende Uasin Gishu, aende Karo.
Mtu wa class 3 drop out.
hata Faruku alale uchi huko. Sisi tunajua Seth Panyako will carry the day.
Hivi.
Hata waue wananchi, hata waue wananchi hali gani, Seth Panyako must win this election.
Yeah.
And I'm sending a warning to Rais Samoei Ruto. Wakati ambapo utashindwa hii uchaguzi wa Malava, ndio utajua Luhyas are not with you.
Kabisa.
We are following George Natembeya. Where he goes, we shall go.
Yes.
Hapo hapo.
Hata mufanye nini, lazima mshindwe hiyo election.
Kabisa.
Hapa Malava si Kasipul bwana. Kasipul ndio mmezoea kuua watu alafu mnapitisha candidate wenu. Raundi I'm telling Farouk to try.
Kuna komando.
Try it. Sisi tutatoka nje. With our commander Honorable George Natembeya, we shall go out.
Kabisa.
We shall go to the street when you try to steal our votes.
Yes.
Kabisa.
Let them be warned. Na hii vurugu ambayo imefanyika leo, ambapo hata mlitaka kudunga risasi gavana wetu, naambia IEBC, you are sleeping. And if you want this country to go, give it where it will go.